Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Moja kati ya taarifa kubwa nyumbani Tanzania ni kifo cha Sheikh Maruf Rashid Njuki ambapo alifariki dunia kwa ajali ya gari. Sasa mara baada ya tukio la kifo chake, mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa, ikiwemo video ambayo inasambaa akizungumza mwenyewe Sheikh Rashid Njuki wakati wa uhai wake. Anasema kwamba kuna watu walimfanyia of course dua mbaya ili apate ajali na watu hawa akawa amewabaini. Sheikh anasimulia kwamba ilifanyika dua ili yeye apate ajali kisha afariki dunia, na kweli kifo cha huyu Sheikh Rashid Njuki kimetokea mara baada ya yeye kupata ajali na kufariki dunia akiwa na mke wake, lakini hii dua ilisomwa before. Sasa tumsikilize kwanza Sheikh Rashid Njuki enzi za uhai wake akisimulia hii scenario kwamba kuna dua maalum ilisomwa ili yeye apate ajali afariki dunia. Hii ilikuwa ni kabla ya yeye kupata ajali na kufariki dunia.
Hapa nyuma tuwape kisa, baadhi ya taasisi walijikusanya kutusomea dua.
Allahu Akbar.
Walijikusanya kutusomea dua, na dua hiyo ili mkurugenzi wa manasiki aweze kupata ajali, aweze kufa, aweze kufanya nini. Sasa katika kikosi hicho wakati wanafanya dua hiyo, basi katika kipande hicho dua hiyo wakati inasomwa, basi vijana waliokuwa katika hiyo dua wakasikia natajwa. Angalia mapenzi tu. Na hao ni vijana watamta walichukuliwa wakasome dua hiyo katika mitaa ya Msambweni kule Tanga. Kwa hiyo wakati dua hiyo inasomwa, basi zinasomwa Tabatiada 2000, Alamtara 2000, basi zikasomwa. Lakini kijana ukifika mlangoni unanyang'anywa simu. Kijana mmoja tukampa simu akaficha, akarekodi na majina yale yameandikwa. Nia na madhumuni ni kuiua manasiki. Manasiki sio yangu, takufa mimi, manasiki itabaki. Na kama manasiki itakufa watu wataenda hija. Ni kwamba wewe unaipinga hii nini? Nguzo ya tano. Nguzo ya Mwenyezi Mungu sio yangu. Na ni kwa sababu gani? Mapenzi mazuri, na kwa sababu ya kukaa na watu vizuri. Baada ya kufanya kitu hicho, Sheikh akawaita Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda, mudiru wa Madarisi Shamsia Tamta, akamuita yule aliyofanya kitu hicho, akamwambia huyu ndio anayeniangalia, huyu ndio anayeniangalia, wewe mbona huniangalii? Sasa huyu akifa nane utaniangalia wewe? Lakini akampeleka kwenye sehemu ninazo ziangalia mimi, walimu tunaowasaidia saidia pale. Akasema unamwona huyu, unamwona huyu, unamwona huyu, yote ni kwa sababu ya yeye anatuangalia. Lakini je, unafahamu Tamta Day nani anasimamia? Unatafuta, si unafahamu nini? Kwa hiyo Sheikh akamwambia hichi unachokifanya si kizuri. Na sisi pia tukamfuata yule aliokuwa anaongoza kisomo kile, tukampelekea chakula, tukampelekea na pesa. Aweza kuwa labda ana njaa na nini.
Salia mtume.
Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Sisi hatuna mazuri kwa Mwenyezi Mungu, basi japo nusu thawabu ndo tunayoitafuta.
Kisomo cha hatari sana. Kwa hivyo nataka mnisikilize vile ninavyosema, kwa maana kwamba hapa tutasoma Alam Tara 2000 na Tabbat Yada 2000 na Iza dhulzilatil ardu zilzalaha 2000. Lengo ni majina ambayo tutayataja hapa. Ninataka majina ambayo ninayataja na tutashirikiana wote kuyataja yasambaratike kwa vile ambavyo tutanuilia sote. Sasa mnifuatilie vile nitakavyosema kwenye nia zetu, sawa? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, kisomo hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi
Ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, kisomo hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi Saidi Njuki
Saidi Njuki ana kampuni yake,
ana kampuni yake,
ninataka isambaratike,
ninataka isambaratike, isionekane kabisa, ionekane giza,
isionekane kabisa, ionekane giza, na ikiwezekana na yeye
na ikiwezekana na yeye agongwe na gari,
agongwe na gari, apatwe na ajali mbaya mbaya,
apatwe na ajali mbaya mbaya,
akiwemo na huyu Ashirafu Yusuf.
akiwemo na huyu Asharafu Yusuf.
Huyu ni katika wao,
Huyu ni katika wao, kampuni ni hiyo hiyo,
kampuni ni hiyo hiyo. Akiwepo huyu Zamzam Mushi, huyu ni katika hao.
akiwepo huyu Zamzam Mushi, huyu ni katika hao, akiwepo huyu
Akiwepo huyu Shila Senkoro, huyu ni katika hao.
Shira Senkoro, huyu ni katika wao.
Wasambaratike, wahangaike, wapatwe na giza, wasitambulike kwa viongozi wa serikali,
Wasambaratike, wahangaike, wapatwe na giza, wasitambulike kwa viongozi wa serikali,
wasiwe na mamlaka kwenye ardhi hii,
wasiwe na mamlaka kwenye ardhi hii, wataabike,
wataabike, wawe na ugonjwa wa kusahau sahau wateja wao,
wawe na ugonjwa wa kusahau wateja wao, waharibikiwe na shirika lao, wasikubalike kwa mtu yoyote, waonekane takataka,
waharibikiwe na shirika lao, wasikubalike kwa mtu yoyote, waonekane takataka, wasisemeseme kwenye mashughuli ya watu.
wasisemeseme kwenye mashughuli ya watu.
Sura hizi zitakazosomwa ni kwa ajili yao.
Sura hizi zitakazosomwa ni kwa ajili.
Unasikia katika hiyo sauti ambayo tumeiplay kwamba Sheikh Njuki mwenyewe anaelezea waziwazi kuwa alifanyiwa dua maalum iliyolenga apate ajali ili taasisi yake ya Manasik ife, na kwenye hiyo video kuna mmoja alifanikiwa kuingia dua iliposomwa na alirekodi. Sasa hii video imechochea hisia kali mitandaoni na mijadala mikubwa kuhusu nafasi ya watu na binadamu, jinsi ambavyo tunafanyiana ubaya. Of course taasisi ya Manasik ilianzishwa na huyu Sheikh Njuki, ilikuwa na jukumu kubwa la kufundisha Waislamu taratibu za ija na umra kwa vitendo, na ilitoa elimu kwa waumini wanaojiandaa kuelekea Maka, ikiwafundisha namna ya kutekeleza ibada mbalimbali pamoja na kuwasafirisha. Na yeye mwenyewe mzee wake anasema taasisi yake ilipigwa vita sana, lakini mwisho wa siku ndo hivyo. Rest in peace Sheikh, lolote ambalo utalipata utalifahamu hapa kutokea Day 2 News.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.